Zako uamini kwamba Yanga inakwenda kushinda?
Mechi ngumu. Sio siamini Yanga kwenda kuamini Yanga kwenda kushinda ni imani.
Ndio.
Nazungumzia football katika kucheza kwamba mechi ni ngumu ambayo Yanga Africans watashinda kwa mapambano.
Sawa.
Sio hii dhana nje kwamba watakwenda taratibu au watu si watazungumza nini sasa? Sasa mazungumzo singekuwa tangu mwanzo.
Tumalize Young Africans, ukitazama hata msimu uliopita imekuwa ni timu ambayo inafukuza mwizi haifungi mlango.
Mechi ngumu.
Kwenye mechi ya Mazembe kafukuza mwizi, Boka kafanya makosa kwenye box. Unatoa wito gani katika hili? Maana Yanga inataka pointi 3 muhimu iweze kusonga mbele.
Yanga bado haina mzani katika kucheza timu yao licha ya idadi kubwa ya mabao wanayofunga na wao wamekuwa wepesi kufungwa. Sasa mechi kama hizo unapokutana na timu ambayo imara sana kwa mzani, hairuhusu mabao na inajilinda vizuri, unapata wakati mgumu.
Sawa.
Na ndivyo ambavyo unaweza kaiona Al Hilal Omdurman. Katika hizi timu zote ambazo zimecheza, wao ni moja ya timu ambayo ina safu nzuri ya ulinzi. Ukiondoa mechi walishinda 2-1 hapa, 2-2 dhidi ya Young Africans, wamefungwa na TP Mazembe goli 1 na MC Alger. Uliona mechi yao ambayo walishinda ya kwanza, sio?
Kashinda nyumbani.
Walishinda nyumbani bila kuguswa nyavu zao. Wakaenda kuruhusu. Kwa hiyo wameruhusu kama takriban magoli kama mawili. Umeelewa vizuri. Nenda kwa Young Africans. Sio?
Ameruhusu kwa Mazembe.
Kafungwa goli 2.
Karuhusu kwa MC goli 2.
KMC Alger karuhusu kama zaidi ya goli 5-6 kafungwa.
Yeah.
Wafuate MC Alger wenyewe. Sasa unagundua kwamba timu hizi nyingine hazina mzani mzuri kwenye kudefend. Unapocheza dhidi ya Al Hilal Omdurman, kaida yake ya kwanza yeye ni kukutegea anakutegea beseni tu. Mchuzi unadondokea ndani, nyama huku inakauka. Sasa hii ni kitu ambacho kinatoa wakati. Kwa hivyo nini nataka kusema kwamba nidhamu ya Yanga kutengeneza mzani mzuri kwenye timu, kutokuruhusu mabao kwenye hatua ni kitu muhimu sana.
Ndio. Ndio. Tuondokaje hapa? Kushinda kwa Yanga dhidi ya Al Hilal ni imani au uwezo?
Imani inahitajika na uwezo.
Unasemaje?
Uwezo.
Uwezo.
Yeah.
Sawa, tuombe dua kuona kwamba Young Africans kwenda kupata matokeo ya ushindi. Mzee China Kapa anasemaje?
Wewe unamuona Al Hilal anaenda na nani Tito?
Na Young Africans.
Ha?
Anaenda na Young Africans.
Anaenda na Young Africans.
Robo finali.
Yes. Yeah.
Wewe
Nini yani
Al Hilal anaenda na nani?
kwenye ile kundi la
MC Alger.
Eh?
Zuberi, Mungu anakuona Zuberi.
Kwani mimi nafanya ibada? Sijajaribu kusema na MC Alger.
Sasa ngoja kwanza, ndio imani
Au ndio imani yako?
Imani yangu.
yake. Sasa sikiliza. Tito, wewe kwa nini unasema anaenda na Yanga?
Sasa wanacheza mpira pale, eh? Wanashindana. Si ndivyo?
Ndio.
Swali liko kwamba anakwenda na nani?
Ndio.
Al Hilal mpaka saizi ameshafuzu.
Ishafuzu.
Nani mwingine anamfuatia kwenye Nampa nafasi Young Africans
Anafuzu.
Ndio nasema sababu ipi kwa nini umempa Yanga?
kwa sababu ana perform vizuri kwenye kundi na umeona kama ame bounce back.
Imerejea Yanga.
Yes, kupata sare, amekuja kucheza game kishindani hapa, amekwenda na ushindi wa bao 3, mentality za ushindi, anakwenda kwenye anaambatana na Al Hilal.
Wewe kwa nini unasema na MC Alger? Chap chap wewe.
Mimi wanacheza kikachero sana.
Nani?
MC Alger, na naona timu yao uwezo wao, naamini pia mechi nyumbani mpaka ugenini wanaweza kata wakaitumia vizuri kupata ushindi.
Zuberi, utaweka wapi sura yako Yanga ikifuzu?
Kwa maana kwani inakuwaje?
Kwani kuna shida?
Sitaki kesi.
Kuna shida?
Kuna shida.
Kuna shida. Yaani kwa